Kiongozi wetu wa jeshi la kulinda wananchi Tanzania, najua Mungu amekupa dhamana ya kuwa mkuu wa majeshi. Unazo mbinu zote za kijeshi, ndiko zilipokaa hizo intelijensia. Mkuu wa majeshi wanalia, watu wanakufa, Watanzania hofu katika nchi yao. Watumishi wa Mungu hawana amani na kile wanachoweza kufundisha au kusoma au kuzungumza chochote. Mashehe, wachungaji katika taifa la Tanzania wamenyamaza, ni kwa sababu kumetengenezwa hofu, nguvu ya kunyamazisha watu kwa nguvu, hofu ya mauti. Nikusihi, sikia kilio cha Watanzania, wasikieni wananchi. Kama hamtatenda hayo, kuna sauti zinamlilia Mungu, kuna jambo litatokea mbinguni linaweza kuzuru familia zenu. Kwa maana kama Mungu amewapatia dhamana ya kuwalinda Watanzania na wanakufa kwenye mikono ya utawala na uongozi, Mungu aliyewapa hizo nafasi atachukua nafasi yake. Mimi kama mtumishi wa Mungu huwa si mwongeaji sana. Hapa nimewakilisha kukuambia mkuu wa majeshi Mkunda, wa Tanzania tuna hofu, watu wamenyamaza, sio kwa sababu wanataka. Wachungaji wako kimya, sio kwa sababu wanataka. Kuna nguvu ya utakufa, utatekwa, utauawa, utakatwa mapanga. Hiyo ndio inayotawala, imesababisha wanyamazi. Sasa ukimya huo ambao sio sahihi, sio wa haki, kuna jambo linaweza likatokea likawa zito ambalo atalisababisha Mungu litatokea. Kwa kabla ya haya hajatokea, kwa nafasi uliopewa itumie nafasi hii vizuri, maana watu wamenyamaza kuomba, hawaombi tena. Watu wamenyamaza kulia, hawalii tena. Kila mmoja alikuwa analia, anaomboleza kwa nafasi yake, lakini sasa wamenyamaza. Kwa hiyo ikiwa bado hamtayafanyia kazi haya, Mungu wa mbinguni atashughulikia haya. Hayo ndiyo ya kwangu kwako, kiongozi wa majeshi Mkunda. Bwana Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu. Tanzania imekuwa sehemu yenye huzuni sana, na kama watumishi wa Mungu imefika hatua wamenyamazishwa kimya, maanake shetani ametawala taifa la Tanzania. Aliyetawala taifa la Tanzania tayari ni Ibilisi, ndiye anayefanya kazi. Ametoka kuzimu, amekuja kuikalia Tanzania. Ikiwa mtu yeyote anayesimama kuhurumia roho za watu zinazotoweka, uhai wa watu unaonyang'anywa, watu wananyang'anywa uhai wao pasipo wao kutaka, pasipo Mungu kuruhusu, uhai wa Watanzania unanyang'anywa mchana kweupe. Watu wenye moyo wa huruma, watumishi wa Mungu walio haki, wameendelea kunyamazishwa. Hakuna mwenye kusema, hakuna mwenye sauti, hakuna atakayefungua kinywa chake. Hata kama unaona uchungu, huruma, nyamaza kimya katika taifa la Tanzania. Kaa kimya, taifa la Tanzania. Ndio kauli mbiu inayotembea: utisho, uoga, hofu. Nyamaza kimya, au tusiseme chochote. Mahala tulipofika taifa la Tanzania, si sehemu tena na jukumu la serikali kulinda uhai wa mwananchi wake. Imekuwa ni jukumu la wewe, ukiona yanayoonekana, kama unataka kulinda uhai wako, funga kinywa chako ili uishi. Nje na hapo, nenda mahala kakae mbali huko, kama wengine walivyokimbia. Umekuwa kimbizi. Tanzania, Serikali yetu, kiongozi wa jeshi Mkunda amezungumza kwamba hivi vitendo vya utekaji, watu kutekwa viishe. Kwa hiyo hii ilikuwa ni propaganda. Mbona haya bado yanaendelea? Mbona tena watu wanauana, wanauawa, wanatekwa? Hebu niambie, uhai wa watu unachomolewa kila siku, watu wanaishi kwa presha. Jeshi la Tanzania na viongozi wake, serikali, haya ameyazungumzia. Kwa nini zile kauli zenye utisho zinazidi kuifunika Tanzania? Kwa nini sauti ya kifo Tanzania imetawala kuliko sauti ya watetezi walioko kwenye madaraka? Sauti ya kuuawa, sauti ya kuchinjwa, sauti ya kukatwakatwa mapanga, sauti ya kutekwa, mbona ndiyo imetawala Tanzania kuliko sauti ya watawala wanaotetea wananchi wao? Kwa nini sauti Tanzania ya mauti, ya kutekwa, ya kunyamazishwa, ya kuitwa muhaini ndiyo inayopaza sauti kuliko kwenye masikio ya watu kupewa kesi, kutekwa ndiyo iliyochukua nafasi kubwa kwenye masikio ya Watanzania kuliko sauti za watawala wenye utu wanaotetea uhai na maisha na masilahi ya Watanzania wenyewe? Kwa nini Tanzania tumefika hapa? Kwa nini zile sauti zinazotawala ni zile sauti zinazosema polisi mnatuumiza, polisi mnafanya hiki, jeshi la polisi mnafanya hivi, serikali mnafanya hivi, jamani, chama hiki mnafanya hivi? Kwa nini hizi ndizo zinachukua nafasi kubwa kuliko watawala wenye kusimamia uhai, kutetea, kulinda ile miundombinu? Yani ile sauti yenye kusema serikali ina mkono mrefu, popote ukijaribu kufanya jambo fulani, kabla hujalifanya jeshi la Tanzania ama polisi wameshakufikia, serikali ishakufikia, ishakuona. Kwa nini kile nimeita intelijensia iko wapi kwenye huu muda? Mbona watu wanaondoka na wakiondoka hamna hata tamko lolote, hamna hata mwendelezo wa chochote, hamna hata mabadiliko yoyote. Watu wanazidi kufa kwa namna ya vifo vyenye kutisha na kuwafanya mioyo ya vijana wanazidi kujijenga mioyoni mwao, wanakuwa magaidi. Mungu anasikia vilio vya Watanzania, viongozi wa serikali ya Tanzania. Mungu hajanyamaza. Watu wanalia, na watu wanapofikia hatua wamechoka, hawaombi tena, hawalii tena, hawatukani tena, hawaombolezi tena. Tanzania imefika hatua wale waliokuwa wanakemea wamenyamaza tena, wachungaji wote wamenyamaza tena kwa kunyamazishwa kwa nguvu. Viongozi wa Tanzania na serikali ya Tanzania, msizani huu ukimya ni salama. Ukimya mnaoutafuta sio salama, serikali ya Tanzania sio salama. Yataibuka mambo mazito kwenye taifa hili. Wasikilizeni watu ambao wanapiga kelele kulikomboa taifa. Sio wote ni mapandikizi, sio wote wana hila, sio wote ni wanasiasa, sio wote wamepewa pesa, sio wote ni wapagani, sio wote hawamjui Mungu, sio wote sio wazalendo. Tanzania, mahala tulipofika, ukimya huu mnaoutengeneza Tanzania, ukimya huu sio sahihi, kwamba kaa kimya, nyamaza, sinene, hapa tuko kwenye amani, hapa tuko sawa sawa, hapa kuna haki. Ukimya huu, hizi sauti mnazozilazimisha ziseme hivyo, lakini uzamila ya kweli sio hivyo. Hizi sauti zinazotafutwa kunyamazishwa hivyo ziseme hivyo, wakati sio ukweli. Kuna hatari, kuna hatari ya ghafla inaweza ikalijia taifa. Mungu awape hekima nyinyi viongozi mlio kwenye madaraka. Yapo mambo mazito kwenye mioyo ya Watanzania waliofiwa, walio magerezani. Mungu aisaidie sana. Basi kiongozi wetu wa jeshi la kulinda wananchi Tanzania, najua Mungu amekupa dhamana ya kuwa mkuu wa majeshi.
Unazo mbinu zote za kijeshi, una skills zote, na kweli kama hiyo intelijensia iko zilipokaa hizo intelijensia, mkuu wa majeshi, wanalia, watu wanakufa, Watanzania hofu katika nchi yao, watumishi wa Mungu hawana amani na kile wanachoweza kufundisha au kusoma au kuzungumza chochote. Wachungaji katika taifa la Tanzania wamenyamaza, ni kwa sababu kumetengenezwa hofu, nguvu ya kunyamazisha watu kwa nguvu, hofu ya mauti. Nikusihi, sikia kilio cha Watanzania. Rafiki yangu kiongozi wa majeshi Mzee Mkunda, sikia kilio cha wananchi. Watu wanalia kwa sababu wana hofu, na ninyi ndio viongozi, wasikieni wananchi. Kama hamtatenda hayo, kuna sauti zinamlilia Mungu, kuna jambo litatokea mbinguni linaweza kuzuru familia zenu. Kwa maana kama Mungu amewapatia dhamana ya kuwalinda Watanzania na wanakufa pasipo hatia kwenye mikono ya utawala na uongozi, Mungu aliyewapa hizo nafasi atachukua nafasi yake. Mimi kama mtumishi wa Mungu huwa sio mwongeaji sana. Hapa nimewakilisha kukuambia mkuu wa majeshi Mkunda, wa Tanzania tuna hofu, watu wamenyamaza, sio kwa sababu wanataka. Wachungaji wako kimya, sio kwa sababu wanataka. Kuna nguvu ya utakufa, utatekwa, utauawa, utakatwa mapanga. Hiyo ndio inayotawala, imesababisha wanyamazi. Sasa ukimya huo ambao sio sahihi, sio wa haki, kuna jambo linaweza likatokea likawa zito, ambalo atalisababisha Mungu litatokea. Kwa kabla ya haya hajatokea, kwa nafasi uliopewa itumie nafasi hii vizuri, maana watu wamenyamaza kuomba, hawaombi tena. Watu wamenyamaza kulia, hawalii tena. Kila mmoja alikuwa analia, anaomboleza kwa nafasi yake, lakini sasa wamenyamaza. Kwa hiyo ikiwa bado hamtayafanyia kazi haya, Mungu wa mbinguni atashughulikia haya. Hayo ndiyo ya kwangu kwako, kiongozi wa majeshi Mkunda, kwa kauli yako ile uliyosema utakomesha utekaji, tendea kazi. Watu bado wana hofu na maisha yao. Mungu anasema itumie nafasi yako vizuri, damu zao zinamwagika. Kama yatatendeka hayo, Mungu wa mbinguni atachukua nafasi hii. Mungu akubariki sana rafiki yangu Mkunda. Utakaposikia ujumbe huu, basi Mungu akuwezeshe kukupa hii hekima.